Yaani madhaifu ya mume anayajua, yani mama mkwe, wale mashemeji, mawifi wanajua madhaifu yote ya mume. Sasa hiyo haifai. Haifai kabisa. Kwa sababu kwanza yule mume wako unamfanya adharaulike, wanamdharau tu hata mkienda kwenye vikao vile vya ukoo au vya kifamilia, yani wanamuona kama kwa sababu ushamsiri, kwamba unamuona yule baba fulani, hamna kitu pale, watoto wote mimi ndo nimelipia ada, ile nyumba unaona tumejenga, mimi ile hela zote mimi ndo nimetoa. Inatakiwa iwe siri ya ndani, wasijue watu wengine. Bwana asifiwe. Sasa ndo makosa ya baadhi ya wanawake. Sasa kwa wanaume makosa ya wanaume na yenyewe ni mengi kidogo, ila tuta makosa ya wanaume na makosa ya wanaume vile vile huwa yanaanzia kwenye uchumba. Wanaume wanaangalia tu piskali. Bwana asifiwe. Yule dada, ola, yule dada piskali yule bana. Lazima nichukue kile kitu bana. Piskali, lazima jamaa yule dada lazima nimuoe. Sasa rafiki yangu piskali, lakini ni piskali ila halijui hata kupika. Yaani ni piskali lakini hata kufongoza kwa hawezi. Sasa piskali. Kwa hiyo wakaka tusiangalie tu uzuri wa umbo, muonekano, tu study yule mtu amelelewaje. Kumbuka ni pisikali lakini amelelewa na mama tu. Hajui namna ya kuishi na wanaume. Kwa sababu tukumbuke kwenye malezi, siku nyingine tutakuwa na somo la malezi. Kwenye malezi mtoto lazima apate sehemu ya baba na sehemu ya mama. Mtoto ambaye amelelewa na baba peke yake, yani ana vitu vingi vizuri ambavyo atakuwa amevichukua na anaweza kujisemea mwenyewe na kuishi na mtu yeyote kuliko mtoto ambaye amelelewa na mama tu. Nadhani baadhi mtani prove wrong au correct, lakini kisaikolojia inasema kwamba kwenye malezi ya watoto mama anachangia yani ile ni kwenye child well-being. Kwenye child well-being mtoto anachukua 20% kwa mama na 80% kwa baba. Kwa hiyo kama bahati mbaya sasa wewe mama umejikuta kwamba tu unalea mtoto peke yako, ni vizuri kama yule mume mlishaachana au yani hamko naye, ni vizuri yule mtoto basi angalau uwe unampeleka anaongea na maanko. Bwana asifiwe. Yaani wajomba ndio wa marafiki zake, kwa sababu wajomba wale wajomba zake, wale kaka zako ambao ni wajomba zake na mtoto wako, angalau watamfundisha vitu, kwa hiyo angalau ile sauti ya kiume ataisikia. Sasa mtoto tangu anazaliwa hadi anakuwa hasikii sauti ya kiume, sauti ya mwanaume haisikii. Yaani na yeye kuna baadhi ya vitu anakuwa anadumaa. Kwa hiyo unaposema huyu ni piskali lakini malezi aliyolelewa sio mazuri, unashangaa yani umemweka ndani, ukimsemesha hiki naye anakujibu hivi, mnashangaa mnakaa miezi miwili ndoa haipo, kwa sababu anadhani kwamba kumbe mwanaume anatakiwa akae, yani ajibiwe kama vile, kwa sababu yeye hajaona mama yake, kwa sababu mama yake hajaona akiwa anakaa na mwanaume, kwa hajui kukaa na mwanaume inakuwaje. Kwa hiyo kuangalia tu uzuri sio kigezo kimoja, lazima kumbuka vile vile nimesema direction, direction, direction. Mimi nafahamu mtumishi mmoja mkubwa hapa Tanzania ambaye leo hii utumishi wake umeharibika kwa sababu ya ndoa mbovu. Ni mtumishi mkubwa lakini hana ndoa kwa sababu alikosea kuoa. Bwana asifiwe. Yaani ndio hivyo sasa. Unajua wakati mwingine Mungu sio haongee, Yani alikuwa bado na maisha, yani alikuwa bado maisha duni duni hivi. Kwa hiyo akaoa, yani akaoa tu mtu yeyote. Si unajua? Yani wakati maisha yako ni ndio maana sasa tunataka tuwe na maono hata tangu tukiwa wadogo. Sasa wakati yuko mdogo, yani yuko na maisha maduni, akaoa tu mtu yeyote. Kumbe huyo mtu haendani na maono yake. Sasa kwa sababu haendani na maono yake, sasa baadaye wameshindana, wameachana. Sasa hivi ni mwanamke gani? Wewe ni mama mchungaji, mume wako ni mchungaji, huwezi hata kuongea na wanawake. Huwezi hata kusema kwamba jamani uende pale mbele uhamasishe wanawake. Kila wakati wewe umenuna tu, kila wakati umenuna, kila wakati wewe unagubu, hata hutaki kusupport chochote ambacho mume wako anafanya. Sasa ndo mke gani wewe? Anasema mke wangu jamani, mke wangu anaua huduma. Sasa wewe ulioa kwa sababu hukujua kama utakuwa mchungaji. Kwa hiyo unatakiwa kwenye kuchagua vile vile uangalie, je, huyu mke anayemuoa ataendana na maono yangu? Usiangalie tu tamaa za mwili kwamba huyu dada ananivutia bana. No. Angalia, angalia, angalia the inner part, the inner person. Yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani. Kwa sababu ni kwamba mwanamke anaweza kuwa ni mzuri ndio, lakini akisha kuwa yani hana tabia nzuri, hana na wewe, yani hata uzuri kwanza unausahau. Unasema hivi kumbe huyu alikuwa mzuri kumbe. Yaani unashangaa kwamba kumbe hata ule uzuri ushausahau kwa sababu ya tabia zake, mambo yake mabaya anayoyafanya. Kwa hiyo uzuri sio kigezo tu wakaka mnapochagua kuoa. Lakini vile vile kuna changamoto ambayo inatokea ya wakaka wengi wanawasapoti, especially yani sasa si niseme ni nini? Yani usimchumbie mtu ambaye hayuko tayari kuolewa, au yani unakuta eti mtu wewe ni mfanyabiashara sawa, labda si una duka au si au ni mfanyakazi tu au una hela zako, kuna kabinti kako form 6 unakapenda kweli, kako form 6 Unaanza si unakalipia ada, si unakasomesha mpaka kinaenda chuo. Akifika chuo anapata wakaka wengine, anakusahau. Sasa usijipe stress. Unaanza kusomesha. Jamani, huwa tunasomesha wake, hatusomeshi wachumba. Kama ikitokea unamsupport, msupport tu kwamba anyway, acha tu huyu binti nimsaidie. Kama akimaliza, labda akimaliza chuo akarudi salama sawa, labda kama nitakuwa sijaoa labda nitamuoa. Lakini sasa usiforce kwamba kwa hiyo sasa unamsomesha, unamlipia ada mpaka anamaliza chuo, unaenda huko unafuatilia. Kuna wadada wengi tu, kuna story kama hizo nyingi tu, unakuta anasema sasa kaka, wewe tu tuambie, niambie kwani ulitumia shilingi ngapi ukusomesha? Tupige hesabu ya, upige gharama yako yote uliyosomesha afu tukulipe. Tukulipe, Unasema yani wewe dada, yani wewe ndio kunifanyia hivi, mimi kusomesha. Kaka, wewe sema tu ulitumia shilingi ngapi, tukulipe tu hizo gharama. Ndio makosa baadhi ya wanaume wanafanya. Wewe oa mtu ambaye yuko tayari. Wanawake wako wengi. Kwa nini uhangaike na mtu ambaye hayuko tayari? Mtu mpaka wewe fikiri mtu form 6 mpaka aende chuo, wewe saa ngapi bado usubiri? Na kati kuna dada wengi tu mtaani wamejaa hapo. Mtu hayuko tayari basi tafuta mtu ambaye yuko tayari. Bwana asifiwe. Ni ukweli. Mimi mwenyewe wakati natafuta mke, nilikuwa natafuta, nakutana na watu ambao hawako tayari. You're not ready, okay, bye bye. You're not ready, bye bye. Natafuta mtu ambaye ready, come, come, let's go, let's go. You are ready. Sawa? Sasa if somebody is not ready, not ready means unavailable. Okay? Not ready means unavailable. Don't force it. If you force it, kuna gharama pale. Sawa? Kuna gharama. Kwa sababu wewe fikiria mpaka kuna mtu nakumbuka hata wazazi wataka kumpeleka polisi. Naambia mtoto yuko form 6 unafuatilia, mwache mtoto sawa na mtoto form 6 unamfuatilia wa nini? Unajua bwana binti nampenda sijui nini. Kwa hiyo jamani wanaume ambao hamjaoa, tafuteni wadada ambao they are available. Sawa? Na wanaume Jifunzeni kuwapenda wale mnaowachagua kwamba kuwaoa. Sawa? Msilazimishe eti kwa sababu tu unamtamani basi yuko pale, hata kama hayuko available uforce tu. No. Tengeneza mazingira, tafuta, kutana na dada ambaye yuko tayari, hata kama humpendi basi anza kumpenda, muoe. Kumbukeni sisi wanaume huwa hatupendi. Bwana asifiwe. Tumewaambia yani kwamba ndio maana Mungu anasema tuwapende wanawake. Kupenda mwanaume tu baadaye anaamua. Lakini it takes time for a man to really say I love. But wanaume wengi wana ile wanaita ile love ile ya kutamani kitu, yani ile tamaa. Sawa? Yani ile tamaa ya kutumia, alafu ukishatumia, yani unatumia baadaye unasahau. Ndio wengi wanaume wanayo. Lakini the real love it takes time to develop. Bwana asifiwe.